Kwa sababu siku zote Waswahili wanasema ukiona kilemba kimechafuka basi jua msuli hautamaniki. Sio mimi, ni misemo ya Kiswahili ambayo sisi tumefanyaje, tumeikuta.
Ni nini ilikuwa tafsiri yake? Sasa tusaidie tujue.
Na wanasema siku zote usimwonee huruma mtu aliyegongwa na nyoka aliotia mkono kwenye shimo.
Kautaka mwenyewe
Alaumiwa nani?
aliyeweka mkono,
Ile ndo Benjamin William Mkapa,
wewe sasa.
ile ndo punzi ya moto, yale ndo mashindano ambayo sisi tumezaliwa kwenda kushiriki. Maana unaposikia timu ya saba kwa ubora kwenye bara la Afrika, ubora wake ndio ule. Na Jafet, niseme jambo moja tu, ukimwona mtu anakuja nyumbani kwako anakwambia nimejiandaa kwenda kulima, hususan kwenda kukata vichaka, mkononi ana wembe, mwambie wewe mnafiki, kichaka huwezi kukikata kwa wembe.
Ya saba. Sasa mbona unaambia waliokuwa Zanzibar?
Nirejee. Nimesema ukimwona mtu anakwambia mimi nataka kwenda kulima, hususan kwenda kukata nini vichaka, ndani yake kuna mdimpoli, ndani yake kuna mgunguti, nyenzo unataka kutumia kiwembe, mwambie wewe ni mnafiki na mzandiki,
Wale ndo walifyeka. Kwa hiyo unaambia Yanga ni wanafiki.
haiwezi. Unasema wewe Yanga,
Wewe ngoja twende taratibu.
haijatokea na wala haitatokea duniani.
Twende taratibu.
Msitu kichaka chenye mgunguti uende ukakiondoe kwa wembe.
Wamefanikiwa kukifyeka kichaka, wamemfunga CBE mabao 6. We shaka yako ni nini kichaka kwa kiwembe hapo una.
Mambo ya kusema kufanikiwa, wamemfunga, hayo ya kwako. Mimi nimeanza na mesali kama ulivyoanza wewe mesali, kwa sababu Waswahili wanasema ngoma ya vivo inachezwa vivo. Wewe leo Jafet tumeanza kwa mesali, umesema mzigo mzito apewe nani? Mnyamwezi. Kwa hiyo mimi na wewe tunaishi leo katika maisha ya nini? Mesali. Na mimi mesali yangu ya kwanza nikakwambia ukiona kilemba kimechafuka basi ujua msuli. Jafet, wache tuishi kwa mesali, kwani hutaki? Au katika wale wachambuzi wale, katika wale watabiri na wewe umo. Kwa sababu nasikia nanyi mlikaa katika kutabiri, mlitabiri
Umewakaanga nikiwa wapi?
mkiwa kwenye studio zenu kwamba Simba lazima afungwe na Lali.
Ukaiona ya kwangu nikisema.
Angalieni sana fadhila zisiwanunue. Fadhila zikiwanunua mnaenda kwa nani? Watumwa.
Umefurahi.
Kweni na heshima na Simba, kuweni na heshima na Kafu. Kafu walipokwenda kusema hii klabu bora, wana maana, wana kusudio. Kafu wanatawala vilabu vinavyoshiriki ligi katika Afrika zaidi ya 810. Walipokwenda kusema huyu bora, maana yake Kafu hawabahatishi. Jana hadhi ya ile mechi, huwezi kusema fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Wewe ndo unasema.
Watu wanasakana kwenye picha ya mita 100 pale. Jana watu walikuwa wanapiga mahesabu kwa kuleta kama simu yangu hii. Unatoa nani, naweka barua, barua nenda hapa, kakae hapa, wewe piga nda basi nani. Leo wameamka tunamtaka Fernandes. Kwani ana miaka 40 yule?
Ana 20.
Sasa klabu hiyo mwenye 20 anatakiwa.
Kwani kwao wachezi?
La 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 la. She, tumerudi kwenye maisha yetu. Na mimi niwahi kusema itakuwa fedheha, itakuwa aibu kwa ukubwa na ubora wa Simba Sports asiingie ligi ya makundi shirikisho barani Afrika.
Sogeza mguu kidogo.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunawapongeza wachezaji wetu, tunapongeza technical bench, lakini niseme ukweli, mashabiki wa Simba wamenisurprise.
Kwa lipi?
Jana nimefanya research baada ya mechi na ndio maana niliondoka mapema. Watazamaji waliokuja wana Simba ni 45,000. Ukiangalia mechi kama ile watu 45,000 brother, sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Kuna watu wamekimbia Dar es Salaam, kuna sehemu wamekwenda 16,000 wameshindwa kujaza. Igawa 45,000 mara ngapi?
18,000 bwana. Ule uwanja si 18,000?
Mtakuja na hesabu zenu sana mwaka huu. Mtapingana mpaka unisaidie mimi nikusaidie wewe.
Anakusaidia, nakusaidia. 18,000 uwanja.
Twende tutafute chukua 50,000 kama 18,000. Shehe, unaongeza na wewe?
Capacity ya uwanja.
Unaongeza na wewe ili muonekane mlikuwa wengi.
Asiongeze. Na kina nani sasa? KISUGU, mbona unanivisha joho ambalo sistahili kulivaa?
Niwaambie wana Simba tu, Kama tutaendelea spirit ile ya kuisapoti timu yetu kana kwamba tulivyojitokeza kuisapoti jana, Simba anakwenda kuwa bingwa wa shirikisho katika bara la Afrika. Tunapokwenda kwenye makundi, kwenye kupanga poti, Simba mwaka huu anaingia kwenye poti 1. Maana yake unapokwenda kuzungumzia poti 1, unakwenda kumzungumzia Simba Sports, unakwenda kumzungumzia Zamalek ya Misri, unakwenda kumzungumzia Barakani. Maana yake vigogo wao ukutane nao. Hao wanakwenda kukutana nao nusu au wapi? Finali.
Niulize au bado unaongea?
Niache niongee kwanza.
Sawa. Yeah.
Simenipa mimi mic.
Sawa, hamna shida.
Acha niongee.
Sawa. Ah, nyongo anayo kali sana.
Sisi rekodi tunayotafuta katika kombe la shirikisho ni kuchukua kombe lenyewe. 1993 sisi tumeshalika rekodi ya kucheza fainali mashindano haya. Kumbe na Kiingereza najua, mbona ule TV?
Si ndio na wewe shangaa leo limekujaje hilo? Au kwa kuwa utafuna jojo Sheikh? 19
93.
Tena ni 3.
Wandengereko wanasema 90 93.
Ah, umeisubiria.
Kwa hiyo mimi niwapongeze sana mashabiki wa Simba. Niwapongeze sana technical bench ya Simba. Watu walijipanga kiumakini sana kwa namna ambavyo walivyojipanga. Lakini Mwenyezi Mungu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa yote ametenda. Simba Sports group stage shirikisho barani Afrika.
Lilizungumzwa sana bao moja ambalo amelipata akiwa USM Alger. Wengi wakasema ni mzuri akiwa anatokea pembeni, lakini naona anapewa majukumu ya kukaa kama clinical finisher ndani ya kikosi cha Simba Sports na mwalimu Fadlu Davids. Ni maneno ambayo yalikuwa yakitengenezwa tu, ila mchezaji yupo fiti au ni nini ambacho kilikuwa hakijaeleweka zaidi kwa mchezaji Leonel Ateba?
Kilichokuwa kinaeleweka ni propaganda ambazo zimetengenezwa na watabiri, lakini matumizi halisi ya mchezaji anajua mwalimu pindi alipofanyaje, alipokuwa naye. Sasa leo nenda bwana, wewe umenisaidia swali lako. Nenda kawaulize wale vishakunako, wale vishatamtaa. Nenda kawaulize wale sema nile. Nyinyi mlisema kama huyu amekuja na goli moja, mbona Simba mpaka sasa hivi ana goli ngapi? Kashuka kooni hapo, hataki kuongea. Ka.
Sasa ana goli moja Kisugu, wewe hujui.
Moja Ateba kaja njia na goli moja.
Sasa lile mechi ya kirafiki.
Nimesema na goli ngapi?
Aya, goli mbili hizo anazo.
Nenda kawaambia wale walikuwa wanasema mechi kacheza kafunga goli moja imekuwaje?
Walichukua record, ndio maana nimekuuliza kwamba
Rekodi ya kinafiki. Rekodi ambayo tumezungumza mapema sio ya ukweli.
Haikuwa ya ukweli.
Lakini kwa sababu sisi mara nyingi hatupendi kujibu, tunapenda kujibu kwa vitendo. Mwamba yule pale. Sasa simuona jana Ateba kati ya goli. Mwamuzi kasema sio.
Sio goli.
Ingekuwa wale vishatamtaa mashetani sasa wanahangaika dunia nzima, tumedhulumiwa.
Kwamba wangeandika barua.
Tumedhulumiwa. Na sasa barua kavu zingeenda. Lakini mwamba miti ya goli ilifanyika kataa, Fadlu anamwambia hivi.
Relax.
This is Simba. Msemaji aliposema tunakwenda kupeleka moto ndio yale.
Moto umepelekwa.
Inshallah. Muombe Mwenyezi Mungu tutaona Simba mwaka huu mabingwa wa shirikisho katika bara la Afrika. Wewe mbona unachukia?
Mabingwa
Wa shirikisho barani Afrika.
Hivi ni rahisi?
Inawezekana. Na mwanadamu siku zote nasema kama hutaki kuishi kwa matumaini, wewe huna sifa binadamu, una sifa ya mtu. Na ndio maana hapa 80% hawana uhakika wa vibarua, lakini watu wamekuja mjini na wana hakika riziki watafanyaje?
Watapata.
Hayo ndio maisha ya mwanadamu alivyotakiwa kuishi kwa matumaini. Kwani kuna mwana Simba amini Simba mwaka huu sio bingwa? Yupo?
Sijamuona bado hapa.
Na huwezi kumuona.
Akiwepo ajitokeze.
Kila mwana Simba anaamini mwaka huu performance ya Simba, ligi ya NBC Simba bingwa, shirikisho barani Afrika Simba bingwa, CRDB Federation Cup Simba bingwa. Umetaka ndio hivyo, ukutaka ndio hivyo. Ukiwa na kiburi sana, tukutane katika uwanja Benjamin Mkapa, tukutane New Amaan Complex.
Bana,
Anakwenda kufa mtu Jumatatu Alhamisi. Njoo hapa ubishi.
Mmekopi kile anachokizungumza tajiri Yanga bingwa.
Tajiri gani?
Ghalib Said.
Ah, kama tajiri sawa, mimi nizania bilionea. Nataka kustuka.
Tajiri
na bilionea.
Ah, mimi kama tajiri kasema sawa, mimi nifikiri bilionea shekhe. Nataka kustuka. Tajiri si hata mimi kwenye familia yetu mimi tajiri. Naweza kusema lolote.
Sasa ulingani na Ghalib Said kaka.
Kweli silingani.